Tarehe 25 mwezi wa tano ilikuwa majira ya saa 3:30 usiku huko katika maeneo ya Nyakabungo wilaya ya Nyamagana, tulipokea taarifa ya mauaji ya mtu mmoja ambaye anaitwa Peter Dominic Mangela. Huyu ana umri wa miaka 48, mkazi wa Nyakabungo, ambaye aliuawa kwa kupigwa na kitu chenye ncha kali, na alipigwa na kitu hicho chenye ncha kali baada ya kwenda kudai pesa shilingi 6,500 ambazo alikuwa amekwenda kumdai jirani yake aitwaye Julius Gaini. Inadaiwa kwamba tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu muda wa saa 2 za usiku, huyu Dominic au jina maarufu Mangela alifika nyumbani kwa Julius Gaini. Huyu Julius Gaini ana miaka 59 na anaishi Nyakabungo. Kwa hiyo marehemu alikwenda kwa nia ya kudai pesa yake shilingi 6,500 tu. Baada ya kufika ulizuka ugomvi baina ya marehemu na huyu bwana ambaye alikuwa amekwenda kudaiwa hizo fedha. Hizo fedha marehemu alikuwa amekwenda kudai kwa sababu huyu bwana ambaye alikuwa akidaiwa alikuwa amekunywa pombe kwenye klabu yake ya kienyeji ya kuuzia hizi pombe. Kwa hiyo ilikuwa ni deni ameenda kudai. Baada ya kufika pale ndio akashambuliwa na kitu chenye ncha kali na kuweza kupoteza maisha baada ya kuvuja damu nyingi. Baada ya tukio hilo, jeshi la polisi tulipata taarifa hizo mara moja na tukafika kwenye eneo la tukio na kufanikiwa sasa kuwakamata wanafamilia ambao walihusika na tukio hilo la kumshambulia bwana alienda kudai moja kwa moja. Watuhumiwa ambao walikamatwa hapo kabla hawajakimbia, askari wetu waliwahi wakaweza kuwatia mbaroni pale pale. Walikuwa ni Julius Gain, huyu ana miaka 59, na Judith John ana miaka 48, na watatu ni Rhoda Julius miaka 49. Ina maana ni mtu mke na binti wao mmoja ambao ndo walikuwa wamemshambulia bwana ambaye alikwenda kwa lengo la kudai fedha yake shilingi 6,500. Kwa hiyo watu hao watatu wanaendelea kuhojiwa kwa kuhusika na ile tukio katika kituo kikuu cha polisi Central, na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi watafikishwa mahakamani kwa tukio hilo la mauaji. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hilo bado tunazidi kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kuvumiliana na kuvumiliana kutasaidia kuepuka matukio kama haya ya ugomvi kati ya mtu na mtu au ndani ya familia ambayo madhara yake yanaweza kuwa kusababisha mauaji kama hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.